Na imani video hii ya leo inaweza ikawa ni video yako ya mwisho kabisa kuiangalia kabla hujapata matokeo ambayo umekuwa ukiyahitaji kwa muda mrefu sana. Kwa maana nitakueleza mambo makuu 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 leo ambayo unahitajika kuyazingatia ili uweze kupunguza uzito kwa haraka. Kumbuka kuna mengi zaidi ambayo unahitaji kuyafahamu zaidi ya haya ambayo nitakueleza kwa siku ya leo. Tunatoa mbinu mpya mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia ili uweze kurahisisha mtindo wa maisha ambao ni mzuri kiafya. Unatakiwa ufahamu zaidi kuhusiana na chakula ambacho unakila, jinsi gani kinaweza kikafanya kazi, jinsi gani kinapelekea kuongezeka uzito na vitu vingine vinavyohusiana na hivyo. Pia unaweza vipi ukafanya mazoezi, mazoezi yapi ni mazuri kwa ajili ya kupunguza tumbo, mazoezi yapi ni mazuri kwa ajili ya mguu pamoja na mwili mzima. Hivyo vyote vinaelezewa Joan Fitness TV. Hivyo basi, kama unahitaji kuwa na fit lifestyle, hakikisha unabofya maandishi yaliyoandikwa kwa herufi kubwa nyekundu, subscribe, kisha kengele itakayofuatia. Hii itakuwezesha wewe kupewa taarifa mara tu tutakapoweka video mpya. Video yetu ya leo itakurahisishia swala zima la kupunguza uzito kwa haraka. Nitakueleza mambo makuu matatu ambayo unapaswa kuyazingatia kabla ya kufikia malengo yako. Jambo la kwanza la muhimu ni uchaguzi sahihi wa vyakula. Hakikisha unafahamu ni aina gani ya chakula unakula, nishati lishe inayopatikana kwenye chakula hicho na muda wa kula hicho chakula. Ukihitaji kupunguza uzito, hakikisha unakula vyakula vyenye kiwango kikubwa cha protini na nishati lishe kidogo. Muda wa kula vyakula vyenye nishati lishe kubwa iwe asubuhi au mchana. Mfano wa vyakula vyenye protini nyingi ni pamoja na samaki. Hakikisha unakula samaki wabichi, usipendelee kula samaki wa kukaanga kwa sababu wana nishati lishe nyingi zaidi. Kula samaki wa kuchemsha. Kuna mayai, chemsha mayai, usipendelee kuyakaanga. Kuna karanga, kula karanga mbichi, zina fati nzuri ambayo inasaidia kupunguza fati mbaya iliyopo mwilini. Kunywa maziwa. Kuna nyama. Nyama nzuri zaidi ni kidali cha kuku kwa sababu kina kiwango kikubwa cha protini. Ukila vyakula hivi vyenye protini kwa wingi, itakusaidia wewe kuepuka kula vyakula vingine vingi ambavyo vinaweza vikakuongezea nishati lishe isiyohitajika mwilini. Napendelea kula asubuhi au mchana ili upate nguvu ya kutumia siku nzima. Ukila usiku itaenda kuhifadhiwa kama mafuta yaliyozidi mwilini. Epuka kula vyakula vyenye wanga nyingi. Hii itaupelekea mwili wako kulazimika kutumia yale mafuta yaliyohifadhiwa mwilini kwa ajili ya nishati lishe. Ukila vyakula vyenye wanga kidogo inakuwa ni nzuri zaidi. Pendelea kula wanga inayotokana na matunda pamoja na mboga mboga. Epuka wali mweupe, epuka chapati au vyakula vyenye ngano na nafaka zote ambazo zimekobolewa. Vyakula hivi si vizuri na vinapelekea kuongezeka uzito kwa kasi sana. Kwa kuongezea upande wa chakula, hakikisha unakunywa maji nusu saa kabla ya kula. Utafiti unaonyesha kwamba wale watu wote ambao wanakunywa maji nusu saa kabla ya chakula huwa na tendency ya kula chakula kidogo zaidi ya vile ambavyo mtu anaweza kula bila kunywa maji. Lakini pia inarahisisha umeng'enyaji wa chakula na inapunguza mara mbili zaidi ya uzito vile ambavyo ungeweza kupungua bila kunywa maji nusu saa kabla ya chakula. Vile muda wa kula chakula, usipendelee kula vyakula vyenye nishati lishe kubwa usiku kwa sababu ile nishati lishe haitatumika zaidi, itaenda kuhifadhiwa. Kama ni nyama basi kula asubuhi. Kama ni viazi vitamu, kama ni maziwa, kama ni karanga, kula asubuhi au mchana. Usiku kula vitu vyepesi kama vile matunda, mboga mboga, mayai na kadhalika. Na mara nyingi unapokula yai, hakikisha unatoa kiini kama unahitaji kupata matokeo ya haraka zaidi, kwa sababu tunasema kiini kina cholesterol nyingi ambayo inaweza ikawa sio nzuri zaidi kwa mtu anahitaji kupunguza uzito. Hivyo ni vichache katika upande wa chakula. Kitu cha pili ni upande wa mazoezi. Fanya mazoezi angalau dakika 30-40 kwa siku, mara 3 au 4 kwa wiki.
Mazoezi yatakuongezea kasi ya kuweza kupunguza uzito. Hata kama wewe hautapata nafasi ya kufanya mazoezi, basi kuna mazoezi kama ya kutembea ambayo unaweza ukayafanya muda wowote, saa yoyote, sehemu yoyote. Kuna mazoezi ya kuogelea, kuna mazoezi ya kuendesha baiskeli, kuna mazoezi ya kuruka kamba na kukimbia. Hayo tunaita cardiovascular activity. Kwa ambao wana nafasi zaidi, unaweza kaenda gym. Mazoezi ya weight na resistance yanasaidia kwa kiasi kikubwa sana katika swala zima la kupunguza uzito kwa haraka, kwa kuwa yatakujengea misuli na misuli itakuwezesha kuunguza mafuta mabaya yaliyohifadhiwa hata pindi utakapokuwa umelala. Na jambo la tatu la mwisho, japokuwa sio dhaifu, ni muda wa kulala. Hakikisha unapata muda mrefu wa kulala kuanzia masaa 8 mpaka 9 usiku. Hii itakuzuia wewe kuzalishwa kwa homoni ambazo zinapelekea kuongezeka uzito na itakuwezesha wewe kuweza kupunguza uzito kwa haraka zaidi, tofauti na mtu anayekosa muda wa kulala. Well guys, haya ni machache tu katika mengi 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 yaliyopo. Ili uweze kuyafahamu mengi zaidi ya haya, hakikisha una subscribe kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kengele itakayofuatia. Hii itakusaidia kupewa taarifa mara tu tutakapoweka video mpya. Kwaherini na tuonane kipindi kijacho.